Naam, barabara kabisa. Karibu tena mpenzi mtazamaji wetu. Kumbuka hii ni Fix Viwanjani ukiletewa nami Martinez HD. Ikiwa leo nimekita kambi katika maeneo ya Rabai Chui Ground ambapo kuna friendly match baina ya Chui United na Mvita Youth. Itakuwa inagaragazwa katika uga wa Chui United. Kaa papo hapo usibanduke. Kumbuka Fix TV tunakuletea moja kwa moja matokeo haya. Naam, barabara kabisa. Karibu tena mpenzi mtazamaji wetu wa Fix TV. Ikiwa bado niko katika maeneo ya Chui Ground ambapo kuna friendly match baina ya Chui FC na Mvita Youngstar. Niko na mashabiki hapa watakuwa wanajieleza majina yao kamili, hao ni kina nani, majina yako unajulikana kama nani?
Mimi kwa majina najulikana kama Musa Chimera. Mimi ni shabiki sugu wa Chui FC.
Na pengine ni mapungufu gani ambao umeyaona kwa hawa wachezaji wa Chui?
Kusema kweli ni kwamba tulikuwa hatujakuwa well organized. Lakini naona hichi kipindi cha pili tutajitengeneza, maana kuna sabu tumefanya sabu kama mbili hivi, tumempeleka Richard kule juu na tukaona hiyo sabu ya Richard imemfanya yule jamaa hatembei tena, na hii sabu ingine ya striking ambayo tumeweka hapa katikati tunaona pia nayo inajimudu. Kwa hivyo huenda tuna matumaini kwamba huenda tukadhibiti huu mpira kipindi cha pili.
Na pengine mzee wangu unajulikana kama nani?
Mimi najulikana kama Ramadhani Chimera Mwamunga, na katika hii game mimi ni shabiki wa Chui, na kwa ni shabiki wa Chui ni hata mimi mwenyewe nilikuwa coach wa Chui, na Chui makosa yake ndio yaona ni kwamba hawashiki watu, wanawachilia watu na wanatumia short passes. Mtu atakuwa amepewa mpira kwenye goli na yeye anapiga nje. Sasa siwezi kujua kama coach atarekebisha vipi, kwa sababu mimi nimeenda kwa coach nimemwelezea makosa yaliyopatikana, yeye mwenyewe atajaribu kuzungumza na watu wake.
Na pengine umejaribu kutafuta ile position ambayo inateleza sana ni gani kwa Chui?
Hapa kuna namba 9, namba 8, namba 6, wote hao watu hawajacheza kitu.
Okay, tukifika kwa mzee wangu Chimera hapa, na pengine ni tactic gani ambazo hawa Chui United wanatumia ni gani?
Unaona hii information ambayo Chui wanatumia, hii information ni kama hawajafanyia mazoezi. Unaona hii system ya 4-3-3 mpaka uwe nayo mazoea, lakini isianze leo kuna game ndio uanze kuitumia. Mara nyingi wanasema ile information ambayo wewe unaitumia kila siku, ukifika game apply hiyo, usijaribu ku apply system ambayo hujawahi kuifanya. Na hiyo ndio shida ambayo sisi inatukosti mara nyingi kwa sisi wale ambao wanapewa wale kama wale macoaches. Na mara nyingi kama kuna game ngumu kama hivi, usikubali kwamba useme wacha nijaribu hawa alafu second half ndio niweke wale wazuri. Hapo unapoteza. Ukijazwa kama 5-4 hivi utaweza kuzikomboa? Huwa inakuwa vigumu. Kwa hivyo first 11 ianze hiyo, in case kutokee injury ndio uweze kuweza kubadilisha. So fail of that tutajazwa, lakini na imani ya kwamba hawa jamani wazuri, lakini tutakomboa.
Na nikirudi kwa mzee wangu, na pengine ni wachezaji wepi ambao wakiingia pale uwanjani watabadilisha hii game?
Kuna wachezaji ambao wengi wako nje, kwa hivyo ni zile namba ambazo kama vile waliobadilisha Vitula namba 7, naona inachezeka vizuri, na hivi sasa wakibadilisha namba 3 mpira utaenda vizuri.
Naam, tukikaribia kwa mzee wangu hapa, na pengine ujitambulishe majina yako kamili, wewe ni nani?
Kwa majina anaitwa Mohamed Tsuma, mimi ni supporter wa United Chui FC, na leo kwa leo hiyo game tumecheza game nyingi, lakini ya leo tuseme wametuzidi kila upande, manake kispace wanatumia nani positioning nini nini. Sasa utakuta wanaangalia loophole yetu moja wanatumia hiyo hiyo.
Na pengine ubashiri wako ni gani?
Ubashiri wangu ni vijana wangu watulie tu, wasiigize boli yao, manake nimeona waanza kuigiza, wakikigusa wanataka nao wakaguse, lakini hao jamaa wanatumia nani space, wakipata mwanya wanatumia, na wameangalia tayari weakness yetu, defense iko wapi? Defense iko very weak.
Namba 3.
Naam, asante sana. Hiyo ilikuwa ni short interview naifanya hapa na mashabiki. Kumbuka mimi ni wako Martinez HD. Kumbuka Fix TV tunasema we can fix it.
Naam, barabara kabisa, ukiletewa nami Musa Abdalla ndani ya Fix TV, na hapa ni tuko uwanja wa Mgala na niko na makapteni wa timu zote mbili hapa. Sasa tunataka tujue kwanza majina yao, timu zao na maswali mawili matatu, au sio bana? Tunaanza na captain.
Kwa majina naitwa Ahmed Ramadhan, captain wa Mvita Youngsters.
Naam. Au sio? Karibu sana Rabai.
Shukran sana, nimefurahi.
Ndio. 5-0, unajihisi vipi?
Ni furaha kwetu kwa sababu tumetoka mbali, tumekuja kucheza mahali kugeni, so ni furaha tu.
Ndio. Na kabla mchezo uanze, labda ulihisi kwamba scoreline itakuwa hivi pengine kama 5-0 ama pengine?
5-0 sikuweza kudhani, lakini kitu ambacho nilikuwa na uhakika tunakuja kuchukua ushindi.
Ndio. Ushindi kwa nao.
Nilikuwa na uhakika.
Asante sana. Naam, captain. Majina yako?
Majina naitwa Abdalla Nzaka.
Ndio.
Mimi ni captain wa Chui.
Ndio.
Ndio.
Vipi mchezo umeuonaje kwa leo?
Mchezo sio mbaya. Mimi nilikuwa najua huyu jamani atanipiga tu kule.
Na hii scoreline labda pengine ulikuwa umeitabiri itakuwa 5-0 ama pengine 3-0 ama kitu kama gani?
Nilikuwa najua aidha akienda sana tu draw, lakini ndio hivyo.
Na pengine umeona changamoto gani ndani ya mchezo kama huu wa leo?
Changamoto leo jamaa sijaona ngumu sana.
Hamkucheza game yenu inavyotakana.
Hatukucheza vile inatakana. Lakini next round niko sure nitampiga.
Una uhakika utampiga? Pengine ukinipa ubashiri wa game inayokuja itakuwa kama ngapi?
Mimi naweza mpiga tu 2-0.
2-0. Asante sana. Na labda swali la mwisho, tuweze kufanya nini ili tuweze, kwa sababu hiyo unaosema kwamba tutashinda haiji na maneno, kuna mambo lazima afanyike. Hivyo unahisi ni mambo gani pengine lazima afanyike ndio pengine next game tukija tuweze kupata ushindi?
Mimi labda niseme tu amenipiga sababu ya yeye amepiga system nyingi na matension nini.
Kutea tension.
Sababu yeye amebadilisha system kama mbili hapo ndani vile mimi nishaona.
Sawa. Sawa. Okay, huyo alikuwa ni captain wa Chui na tunasema asiyokubali kushindwa si mshindani. Tukutane tena kwenye makala mengine yajayo. Karibu sana captain. Naam, karibu sana coaches Fahad. Karibu kwanza Rabai. Jisikie uko nyumbani bana. Vipi hali ya hewa unaionaje?
Wallahi hali ya hewa iko fiti kabisa, twashukuru sana.
Ndio. Niambie game ya leo umeionaje? Naona vijana wamepata ushindi mkubwa. Huu ushindi bwana, umelala ukauota, umeupanga ama umekuja ukaushtukizia hapa? Naam.
Hapana, kila kitu ni mazoezi. Tumejipanga vizuri, tulijua tunakuja cheza friendly na alhamdulillah ilikuwa game poa sana, na nadhani kwetu ni pia hali ya ku exposure ya vijana na pia kupata kujuana na wenzetu wa nje.
Naam. Ndio. Ndio.
So ilikuwa ni jambo zuri na watu washukuru sana watu nyote wa Rabai.
Naam. Ndio. Na coach, siri ni nini? Kwa sababu nimeona jamaa miguu inaingiliana vizuri, pasi zinapigwa sawa sawa. Siri ya upishi ni nini hasa?
Siri ya upishi haina siri, hii ni mazoezi.
Ndio.
Ni mazoezi tu, na vile ni vijana ambao wametrain pamoja, ni timu moja tu, yes.
Wamejitolea. Ndio.
So katika zile hali za combination nini ulikuwa wanaelewana very well. So ni timu moja na ndio ino ambayo inacheza ligi, hatuokotani wala nini.
Naam.
That is the reason, na pia mazoezi na discipline na kila kitu ndio inafanya play inakuwa mzuri kama hivi.
Ndio. Coaches, mihadarati mtaani kule vipi, inakupa changamoto gani kwa timu haswa ukiangalia timu yako ina vijana wengi? Ndio, changamoto ni gani haswa haswa ukiangalia kwenye swala la mihadarati?
Changamoto zipo na ndio maana tufanya jambo kama hili ili kuwatoa katika ile mitaa, na si hawa peke yake, tuna academies kuanzia under 10 mpaka under 18 na hawa vijana pia.
Naam. Ndio.
So twajaribu uwezo wetu, wajua huwezi fanya peke yako, na pia huwezi ati wewe kwa timu ukachukua mtaa mzima ukauleta ndani ya timu.
Ni kweli. Haiwezekani.
So ni ombi yani kwa wengine pia wajaribu kufanya vitu kama hivi, na yes, tuendelee kuombea Mungu vijana wetu tu kabisa.
Au sio bana? Naam, so nikuregeshe nyuma kidogo. Juzi kati hapo nasikia mmepiga ngarambe moja na Bandari, tena senior team. Lakini kwa bahati mbaya hamkuchukua ushindi. Sasa mafunzo mliojipata kutokana kucheza na Bandari pengine yamechangia huu ushindi wa leo ama vipi?
Ndio yamechangia kwa sababu kila game ni tuna learn, na kulose si ati kulose na kuisha, you lose you learn, uta lose tena utalearn, alafu itarekebika.
Naam. Exactly. Ndio.
So this is the reason pia tume learn from the defeat, na leo weekend tumepata win.
Naam. Mmerekebisha leo.
So yes, a learning process.
Asante sana. Basi huyo alikuwa ni coach Fahad kutoka kule 001 akiwa ni coach wa Mvita Youngsters, au sio bana? Karibu tena coach, tukutane tena.
Mimi kwa majina naitwa Kamoti. Hii Chui ni timu yangu, mimi ndio chairman ya hii Chui. Vile mnaiona hii Chui ndio timu yangu. Nimeshukuru sana kwa kuja kwenu kukubali mwaliko wetu, na nafikiri muona vile Rabai watu wanapenda mpira. Muona vile ground ilikuwa imejaa, mtafikiri stadium gani pengine vile iko. Lakini sasa yote ni kuonyesha kuwa Rabai mpira huko. Na vile kama coach wangu vile amesema ni kuwa Makosa madogo ndio amefanya mpaka hizo bao zikaingia. Lakini otherwise mkiangalia hata kama kule mko namba 1, lakini hapa kusema kweli mmechoka, ama uongo? Mmechoka kweli, si uongo. Hawa vijana wamewachokesha, hawa vijana hawana exposure. Nyinyi mko na exposure, wanapiga vilabu, hawapigi pigi vile. Wengi ni watoto wa shule hawa. Wanacheza shule wengi hawa. Hiyo exposure ambayo mko nayo nyinyi hawa hawana. Hawa ni game yao wanapiga hapa tu, nyinyi mnaenda wapi muende wapi, lakini nafikiri muona vile boli yao imeingia. Mungu akipenda inshallah, kama vile coach wangu amesema, tutapanga na mwezi wa 8 tutakuja. Inshallah Mungu akipenda inshallah.
Makarena, Makarena.
Makarena. Tutajipanga na tutakuja. Tutakuja vile vile, hatutachukua mtu kutoka klabu nyingine. Hawa ambao mmewaona hapa nao ndio mtawaona kule. Sasa kama mtafunga bao 5 tena, tukajua kwa mko namba 1 kweli. Sawa sawa. Nafikiri kuna no, sitasema mambo mengi. Nafikiri kuna baadhi ya maplayers ambao mnawaona kule. Kuna kama Osman mnamjua, Dembele ametoka hapa. Dembele academic club yake ni hii. Kuna yule goalkeeper wetu yuko wapi, Yunus Cosmo ametoka hapa.
Cosmo.
Na maplayer wengine wako pia. Kuna Msheska, kuna mwingine anaitwa nani yule alikuwa power yule anaitwa nani?
Maranza wako wengi sana.
Maranza, mnamjua Maranza?
Goalkeeper wao pia kutoka huko Rabai.
Wote wametoka hapa hapa, kutoka mbali na klabu ni wote wamecheza hapa. Kwa hiyo tumeshukuru sana kwa kuja kwenu. Na sisi pia inshallah kama tumesema Mungu akipenda tutajipanga mwezi wa 8 tutakuja. Sawa sawa. Nimeshukuru pia wazee wa hii klabu kwa kutoka kwenu kule kuja paka hapa kutusikiza mwaliko wetu. Tumeshukuru sana. Wakati mwingine pia tena tutakuja na mtakuja tena. Tuje tuone kama mtatufunga zile bao 5 ambazo sawa sawa.
Salamu alaikum. Wallahi leo nasikia furaha kwa timu yangu Mvita Young Stars kumfunga Chui, sababu Chui kumfunga mpaka mtafutie Simba ndo mpate kumtafuna Chui. Sawa jamaa, nawatia morali vijana Chui, fanyeni mazoezi zaidi, kwa sababu unapokuja ni Makarena, ni pagumu sana. Mimi nimecheza na huyu jamaa anaitwaje Cosmo, nimecheza naye wakati mmoja miaka kama 92 huko.
Cosmo.
Alikuwa goalkeeper, alikuwa nikimfunga kindo alikuwa akinirukia sana. Anaruka kama chui, kumbe na klabu yake itakuja Chui. Nawatia morali tuje, njooni kwa morali, msikate tamaa. Sisi tunasikia furaha mmecheza mpira vizuri, amkusikiza masapota. Kuna time mlikuwa mmesikiza masapota, mnaanza kucheza kuingia miguuni kwa watu. Sawa bwana. Kwa hivyo morali, msikate tamaa. Poa jamaa.
Kwa majina naitwa Rashid Said, hapa ndio nyumbani, nimezaliwa hapa hapa, nimecheza mpira hapa hapa, sio? Na kwa leo tumeshukuru, tulipata habari kwa mnakuja. Sawa? So far 90 minutes zimeenda 5-0, scoreboard inasema 5-0. Lakini sasa challenge napeleka kwa vijana wangu. Je, tumesoma nini? Sawa? Tumesoma nini? Kama kuna kitu hujasoma lazima uwe na shida. Upande wa Mvita Youngsters tumewashukuru, mmetuonyesha mpira mzuri. Yaani pia mimi mwenyewe nafurahia sasa hivi. Tumefungwa lakini mpira tumeuona. Ni sawa. So kama timu wetu, chairman wetu venye ameahidi mwezi wa 8 majaliwa panapo na uzima tutakuja pale maskani. Karibuni sana jamaa.
Hapa tuko na coach Fad, original coach huyo, Mvita Young Star. Kemotoa yako maili matatu hapa tu.
Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Kwanza nawashukuru sana Chilavat na komiti yako na fans nyote wa Rabai.
Ndio.
Rabai sio maana nakosea.
Rabai, Rabai.
Nawashukuru sana kwa support na kwa nidhamu ambayo mmeonyesha, siku expect, na tana hapa ambao mmekuja yaonesha kuna mpira mkali sana hapa Chilavat bana.
Tena sana.
So nawashukuru kwa hilo number one. Number two, kwa Chui United ni good team. Kitu na nitawaomba ni muendelee kumsikiza coaches number one, then discipline na mfanye bidii tu, na inshallah kila mtu atafika pale malengo yake yataka. Otherwise shukran sana jamaa.
Asante bana.
Na kwa Chui FC I will give you 2000.
Asante, umesikia jamaa?
Jamaa, nafikiri tushamaliza kwa roho safi. Tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa ujio wenu. Na tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kumaliza salama, na tuwashukuru sana marefari wetu. Kama pigeni makofi jamaa. Huyu anaitwa Bwana Mkamba, original huyo refari. Kama Bwana Mkamba vijana wa kuone. Ndio. Kwa hivyo jamaa, asanteni sana jamaa.